Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Unguja Ayubu Mohamed Mahmoud ameviagiza vikosi vya ulinzi na usalama mkoani humo kufanya doria katika maeneo ya Mtoni Kidato ili kuwabaini na kuwachukulia hatua za kisheria wahalifu waliopo katika maeneo hayo. Agizo hilo amelitoa kufuatia kupigwa kwa sheha wa shehia hiyo Muki Makame Ussi na mwananchi aliyedaiwa kuwa ni mgonjwa wa akili. Neema Haji anaarifu zaidi.
Ni kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mjini Magharibi ambayo imefika maeneo ya Mtoni Kidato Zanzibar kuangalia hali ya sheha wa shehia hiyo ambaye alipigwa na kijana aliyedaiwa kuwa ni mgonjwa wa akili. Na hapa sheha huyo anaelezea namna ulivyompata mkasa huo.
Kwanza tunakuanza wewe sheha. Mimi nikatoka hivi na kwenda zangu hivi, sasa yeye akateremka hapa akaenda kanivizia usoni, kufika pale tu nikunipiga tu fimbo, akanipiga hapa kichwani, nikaanguka chini, kakunguta kichwa kidogo, nikanyanyuka tena, akuja kunipiga tena, ndio tukaanza kupapatuana sasa. Akanipiga hivi, nikakamata mikononi mwangu, naona sehemu zilizovimba hizo vile damu hizi, vigongo vile alivyokuwa akinishambulia.
Baada ya mkasa huo, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmoud analazimika kutoa maagizo kwa vikosi vya ulinzi na usalama katika mkoa huo ili kuwabaini wahalifu wote waliopo katika maeneo hayo.
Kwa lazima tuwe na msako maalum, tuwe na operation maalum na kamati ya usalama ya wilaya italazimika sasa iandae operation maalum kwa hili na mengine yanayofanana na hili katika eneo hili na maeneo mengine hapa, kwa sababu vinginevyo hali haitokuwa shwari, watu watakuwa hawana hakika ya amani yao kesho.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi ACP Tobias Sedoyeka amesema tayari mtuhumiwa huyo ameshakamatwa na upelelezi unaendelea.
Ya leo jalada linaenda kwa DPP ile ya sheha aliyopigwa, sababu mtuhumiwa tulimkamata, amehojiwa, jalada linaenda kwa DPP kwa ajili ya maandalizi ya kutengeneza charge. Ushahidi wake mzuri, alikamatwa kwenye eneo la tukio.
Matokeo ya kupigwa kwa wananchi na viongozi katika maeneo hayo yamekuwa yakijirudiarudia, ambapo kwa sasa wananchi wanaoishi maeneo hayo wametakiwa kutokaa vikundi na kuacha kutembea usiku zaidi ya saa 2 ili kudhibiti vitendo hivyo. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.